Moja kwa moja basi tunaelekea katika makala ya afya yako. Saratani ya utumbo ni mojawapo ya saratani ambayo licha ya kumdhoofisha mtu hugeuza kabisa maisha yake. Roy George ni mzee ambaye aligundua kwamba ana saratani ya utumbo miaka 2.5 iliyopita, na japo alipata matibabu na kupona kabisa, yeye hutumia vifuko maalum vinavyowekwa kwenye tumbo lake ili kumwezesha ama kuwezesha mwili wake kutoa uchafu wa tumboni. Mashirima Kapombe alikutana na mzee huyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Roy George anacheza na mjukuu wake Aidan nyumbani kwao jijini Nairobi.
Right one and then two.
Yeye ni mwathiriwa wa ugonjwa wa saratani ya utumbo, lakini maelezo yake ni ya matumaini, kwani alipona kabisa kutokana na ugonjwa huo yapata miezi 3 sasa.
I was diagnosed with cancer some 2.5 years back. I was expecting maybe some counseling.
Nilikuwa natarajia ushauri na saha, lakini waliniambia tu una saratani.
Just hit me right on the nail.
Habari hizo hazikupokewa vyema na familia yake pamoja na yeye mwenyewe, kwani walidhani ndio mwisho wa uhai wake. Lakini hakukata tamaa na mara moja akaanza matibabu ya radiotherapy na chemotherapy. Alipewa wiki 3 kupumzika baada ya matibabu hayo kabla kufanyiwa upasuaji. Hata hivyo, siku ya upasuaji hakuenda hospitalini.
We heard that there are two people whom we know.
Tulipata habari kuwa watu wawili tunaowajua walifariki baada ya kufanyiwa upasuaji.
They did that kind of operation, but after 2-3 days, they passed away.
Kukosa kwake kwenda hospitalini kulisababisha uvimbe uliokuwepo tumboni kusambaa na kuhatarisha maisha yake hata zaidi.
The doctors were very alarmed, and they even kind of lost hope in treating me.
Madaktari walipoteza matumaini ya kunitibu.
Japo saratani ya utumbo haina uchungu uvimbe unapoanza, dalili zinazotajwa na miungano ya saratani ya aina hii ni damu unapokwenda haja kubwa, maumivu tumboni, hisia ya tumbo kujaa hewa, kuharisha, kushindwa kwenda haja, uzito wa mwili kupungua bila sababu na kuhisi kichefuchefu. Hata hivyo, sio lazima kuwa dalili hizi ziwe za saratani ya utumbo. La muhimu ni kufanyiwa uchunguzi ili ujue hali yako. Ni miezi 7 sasa tangu alipoelezwa kuwa anaugua saratani, na anatuonyesha jinsi maisha yake yalivyobadilika, kwani sasa anatumia vifuko hivi vinavyopokea uchafu wa tumbo baada ya chakula kusagwa.
Saying it is a two-piece bag. This is the first piece, which goes directly to the stomach. After removing the gum, you come and stick it.
Hii unaweka hapa kisha unaunganisha mfuko.
It holds firmly. After it holds firmly, this gap here is where the stomach protrudes. Now that is where the stool comes out. Now this is the first part, this is the second part. There is a hook whereby you take it and you just place it, just clicks and it holds.
Kifuko kimoja kinamgharimu shilingi 600 hadi 1000. Aina hii ya shilingi 600 hutumika kwa siku 2, huku aina hii ya shilingi 1000 hutumika kwa siku 4 hadi 5.
And it just goes direct. And you want to drain it when it is full enough.
Hii ikijaa unafungua hapa kisha unatoa uchafu.
See? Just kind of drain it like that. There is no difference like the, let's say, the normal way. Yeah? The only difference is that now it is coming through the stomach. But the stomach, you can't control the stool, you can't control the hair.
Hakuna tofauti kubwa, ni vile sasa uchafu unatoka tumboni na unatoka wakati wowote pahali popote.
It will be kind of embarrassing because it can let out any time, anywhere.
Japo changamoto ziko, vifuko hivi huziba kabisa tundu lililoko kwenye tumbo lake na hakuna harufu mbaya inayohisika.
Sports-wise, I'm a swimmer.
Napenda kuogelea.
I love swimming.
Hata hivyo, kinachompa uzito moyoni mwake ni bei ya vifuko hivi.
Every time this consignment comes,
Serikali inatoza ushuru wa shilingi 200,000.
heavily, 200,000 per consignment.
Aidha, anatoa matumaini kwa wengine kutokata tamaa, kwani inapogunduliwa mapema saratani inaweza kutibiwa.
Mashirima Kapombe, makala ya Afya Yako, KTN Leo.